إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah, a'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad. Amjambo watoto wazuri. Amjambo. Habari ya shule? Mnaendeleaje? Ehe, mko imara kusikiliza tutakayowaambia? Mmekuja semina kufanya nini? Hebu tuanzie hapo. Mmekuja kufanya nini? Ehe, watoto, ehe, sema mmekuja kufanyaje?
Kusikiliza mambo.
Kusikiliza mambo. Ehe, na wewe? Kusikiliza mambo muhimu. Ehe, mabinti huko mmekuja kufanyaje mami? Kusikiliza na kujifunza. Ehe, niulize mnataraji nini baada ya hii semina? Ehe, mnataraji nini? Hebu nikuulize, unataraji nini kaka? Kuyafanyia kazi utakayofundishwa. Ehe, mami hapo wewe unataraji nini? Kuyafanyia kazi. Ehe, wewe hapo unataraji nini baada ya semina? Wewe hewe mbele hapo, ehe. Kuyafanyia kazi. Ehe, mtoto? Yale utakayoelekezwa. Kwa hiyo kumbe wote mna hari ya kufanyia kazi yale mtakayoelekezwa, si ndivyo eh? Haya basi tuanze semina yetu bila kupoteza muda. Kujitambua. Semina yetu ya leo itahusu mmomonyoko wa maadili kwa watoto. Sasa labda mimi nianze kwenye kujitambua. Hivi nikikuuliza, nini lengo la kuumbwa kwako? Nyinyi watoto, mnajua malengo ya Mwenyezi Mungu kuwaumba? Ehe. Hebu niambie, nini lengo la kuumbwa kwako? Nini lengo lako? Yaani Mungu kakuumba akakuleta duniani ili iweje? Ehe. Mtoto hapa, hebu anza. Nini lengo la kuumbwa kwako? Ili kumwabudu nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vizuri. Mwingine, nini lengo letu? Ehe, tumeumbwa ili iweje? Ehe, mama pale. Ili kufanya ibada. Vizuri kabisa. Ehe, nini lengo la kuumbwa hapa duniani? Kuswali swala tano ndio ibada zenyewe. Ehe, tumalizie hapa.
Kufuata yale tulio tunaamrishwa.
Kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watoto, Mwenyezi Mungu hakutuumba hivi hivi, si ndivyo eh? Katuumba ili tuje tumwabudu, na hii tunaipata kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasemaje? Nani aseme kwenye Qur'ani kuhusu lengo la kuumbwa? Ehe.
Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Mashaallah, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu hakuumba nini? Majini na watu isipokuwa anataka wafanyaje? Wamwabudu. Lengo la kuumbwa kwetu tumepewa na ushahidi kutoka kwa mtoto hapa, ili tuweze kumwabudu nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ni nini? Turudi hapo. Ibada ni nini? Ibada ni nini watoto wazuri? Tukisema ibada tunamaanisha nini? Ehe, ibada ni nini? Ehe, kuna mkono kule. Kufanya maombi. Ehe, vizuri. Ehe, ibada ni nini? Kusimamisha swala tano. Ehe, ibada ni nini? Ehe.
Kufanya mambo ya Allah aliyoamrisha na kuacha aliyokataza.
Vizuri kabisa. Turudi hapo watoto wangu. Yaani mmenijibu vizuri wote. Mashallah, mashallah. Ibada ni kufuata Mwenyezi Mungu aliyoyaamrisha na kuacha aliyoyakataza. Hiyo ndiyo ibada. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliyoamrisha tunayafanya, aliyoyakataza tunaacha. Sawa sawa eh? Ehe, sasa ili tuweze kutimiza hilo lengo la kuumbwa, lazima tufate yale Allah aliyoyaamrisha, alafu tuache Allah aliyofanyaje? Aliyoyakataza. Sasa basi, Mwenyezi Mungu kakataza mambo gani? Ehe, hebu twende kwenye makatazo ya Allah. Mwenyezi Mungu kakataza mambo gani? Ehe. Kuvuta sigara, kumshirikisha Allah, kutukana, kusema uongo, kunywa pombe, wasichana hapo, kuiba,
Kumshirikisha Allah, kusema uongo, kuiba, kuzini,
kuzini, ehe, uzinzi, ehe, kudanganya, ehe,
uzinzi, kudanganya, kuhalalisha yaliyo
kuhalalisha yaliyo haramu. Watoto wangu wazuri, hebu tuseme mashallah, mashallah. Mko hadhiri kweli kweli. Mwenyezi Mungu kakataza mengi. Hebu tuje kwenye makatazo ya Allah kabla hatujaenda huko kwingine. Mwenyezi Mungu amekataza kusema uongo, si ndivyo eh? Mwenyezi Mungu amekataza kuficha uovu, si ndivyo eh? Mwenyezi Mungu amekataza kuongea upuuzi. Yaani tunatoa baadhi tu ya makatazo. Mwenyezi Mungu amekataza kuangalia nini? Mziki. Ehe, nyingine kuangalia nini? Season. Nyingine kuangalia nini? Eh? Ottoman. Ehe, kuangalia nini? Mungu amekataza mengi, lakini mimi leo nataka niongelee Mwenyezi Mungu kakataza kuangalia uchi wa mwenzio. Mungu kakubali uangalie uchi wa mwenzio? Amekataza kuangalia utupu wa mwenzio. Mungu amekataza kabisa kuangalia utupu. Tukisema utupu katika Uislamu, tuna kwa watoto wa kiume ni wapi na wapi? Ehe, utupu kwa watoto wa kiume, ehe,
kuanzia kwenye kitovu mpaka chini kwenye magoti.
kuanzia kwenye kitovu mpaka chini ya magoti. Ehe, utupu wa mtoto wa kike ni wapi mpaka wapi? Watoto wa kike, ehe, utupu wenu ni wapi mpaka wapi? Ehe. Vizuri kabisa, mwili mzima isipokuwa uso na vitanga vya mikono. Mwenyezi Mungu amekataza kabisa kuangalia tupu ya mwenzio. Amekataza, tumekatazwa kuangaliana tupu. Ehe, huko shuleni huwa mnaangaliana eh? Sana eh? Eh? Hapana, hamwendaji kwenda chooni pamoja nyie? Jamani, hamwendaji? Twende chooni, twende kusindikize. Hamwendaji?
Kweli.
Mnaenda, si ndivyo eh? Mwenyezi Mungu amekataza kuangalia tupu ya mwenzio. Na katika kuangalia tupu, Mwenyezi Mungu amekataza kuonwa ile tupu yako wala kuguswa na mtu yoyote. Kuonwa wala kuguswa na mtu yoyote. Kwa hiyo mtu yoyote haruhusiwi kukuona tupu yako wala haruhusiwi kukugusa tupu yako. Tumeambiwa kabisa hapa kwamba ni marufuku kutizama tupu ya mwenzio. Marufuku kabisa. Sasa tunazijua private parts zetu, si ndivyo eh? Tupu kwa kizungu zinaitwa nini? Nani atatukumbusha kale kawimbo ka don't touch private part? Ehe. Don't touch hapa kwangu, ehe. Don't touch hapa kwangu, ehe. Sasa mimi nitawafundisha wimbo mzuri kabisa. These are my private parts, private parts, private parts. Kwa wanaume, these are my private parts, private parts, private parts. These are my private parts. No one should touch it. No one should see it. Ehe, haya tuimbe. These are my private parts, private parts, private parts. These are... Mbona mjachangamka? Are my private parts, private parts, private parts.
These are my private parts. No one should see it. No one should touch it. Ehe. Wasichana, these are my private parts. Private parts. Wewe ni kila kitu, si ndivyo eh? These are my private parts. Private parts, private parts. These are my private parts. Nobody should see it. Nobody should touch it. Ehe, kuimba. These are my private parts, private part, private part. These are my private part. Nobody should see it. Nobody should touch it. Yani usiruhusu mtu yeyote kufanyaje? Kuzishika. Wala mtu yoyote kufanyaje? Kuziona. Haruhusiwi mtu kukushika wala kukuona katika hizo sehemu ambazo tumesema private part zako, si ndivyo eh? Kwa mwanamke mwili mzima. Je, mnaruhusiwa kushikana mikono na wanaume? Mnaruhusiwa kuwapa mkono watoto wa kiume? Kwa nini? Wewe mwili wako wote mzima ni nini? Ni private part. Hakuna mtu anayeruhusiwa kukuona, sawa? Wala kukushika. Kwa mantiki hiyo, ni marufuku kufanyaje? Kuona, kupelekana chooni, si ndivyo eh? Ni marufuku kufanyaje? Kusindikizana kwenda wapi? Ni marufuku kuoga. Nani anaogaga pamoja hapa na wenzie? Kila mtu aoge kivyake, sawa eh? Ehe, ni marufuku kufanyaje? Nyinyi si ndio mnatembea mkifika barabarani tukojoe, mnasimama mnakojoa, si nyinyi hapo? Si ndio nyinyi? Nani anawatuma? Uislamu kweli umeruhusu kukojoa hivi mkaangaliana? Na wengine wanachunguliana kabisa. Wapo eh? Ni marufuku mtu kukugusa wala kukuona katika private party zako. Ni marufuku. Tunaelewana watoto wangu? Ni marufuku. Ehe, makatazo, tuko bado kwenye makatazo ya Allah. Makatazo mengine Uislamu umekataza kujifunika shuka moja mnapolala. Hamtakiwi kujifunika shuka moja. Kila mtu anatakiwa ajifunike shuka lake. Nani anajifunikaga shuka na wenzi yake? Ukasema ukweli. Nyie wengine mnakataa lakini ndio hivyo. Si mnajifunikaga shuka moja nyie? Kwa hiyo kuanzia leo mkilala mwambie mama naomba shuka langu. Hamna shuka, mwambie mama nipe hata kitenge. Uislamu umekataza watu ambao wapo wa jinsia hata kama ni moja, mtu na kaka yake kujifunika shuka moja. Tunaelewana eh? Na nyie mtu na dada yake kujifunika shuka moja. Kila mtu anatakiwa ajifunike shuka lake. Na wazazi kama mko hapo, wajengeeni tabia hiyo watoto, kwamba kila mtoto ajifunike shuka lake. Na kama shuka hazipo, mwambie mama akupe hata nini? Kitenge. Lakini kila mtu ajifunike shuka lake. Ehe, Uislamu umekataza nini tena? Mwenyezi Mungu amekataza wanaume kujifananisha na wanawake, na wanawake kujifananisha na wanaume. Jamani, nyinyi si Mungu amewaumba watoto wa kiume? Kuna ambaye hataki hilo umbo aliloumbiwa na Mola wake? Mbona kuna wengine wanajifanya ni wanawake? Mbona nasikia kuna watoto wa kiume wanaolewa na wanaume wenzao? Wapo shuleni, mtaani. Mwenyezi Mungu amesema nini katika Qur'ani kuhusu umbile la mwanadamu? Laqad khalaqnal insana, malizieni, fi ahsani. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu katika umbo lililo Bora. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Tin aya ya 4 amesema kwamba amejisifu kwamba amemuumba mwanadamu katika umbo lililo bora. Sasa pindi ikitokea wewe mtoto wa kiume ukatamani kujifananisha na mtoto wa kike, maana yake nini? Umeona lile umbo Mungu aliloumba silo, si ndivyo eh? Umeona Mungu vile alilokuumbia sio, ukatamani la kike, wakati Mwenyezi Mungu amejitapa kwamba amemuumba mwanadamu katika umbo lililo bora. Na mtoto wa kike naye akatamani eti ajifananishe na mwanamme, akajiita hadi majina ya kiume, wakati Mwenyezi Mungu kashajitapa katika Qur'ani. Sasa pindi ukijiona kwamba wewe umetamani umbile ambalo sio lako, wakati Mwenyezi Mungu kakuumba katika umbile lililo bora, Mwenyezi Mungu anasema katika aya ya 5 sura 15, baada ya kusema kwamba wama khalaqtul amini, baada ya kusema kwamba amemuumba mwanadamu katika umbo lililo bora, akarudi tena kusema katika hiyo sura 15 kwamba kisha au atamrudisha kuwa chini kuliko alio chini. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma ladadinal asfala safilin. Kwa hiyo yule atakayetaka kujifananisha na mwanaume, ina maana amekataa umbile la Allah, Allah atamfanya kuwa chini kuliko walio chini. Allah atamfanya kuwa chini kuliko walio chini kabisa, kwa sababu amekataa lile umbo ambalo Allah ametoka kulisifia kwamba amemuumba mwanadamu katika umbo lililo bora. Nani anataka hapa awe chini kuliko mbwa? Kwa sababu ukijifananisha tu na mwanamme, we mwanamke ukajifananisha na mwanamme, na we mwanamme ukajifananisha na mwanamke, tayari unakuwa lile umbo alilokuumbia Mola wako unalikataa, unalitaka umbo jingine. Kwa hiyo utakuwa chini kuliko walio chini. Sasa hebu tuone hao ambao wanajifananisha au wanataka kujifananisha na wanawake, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewaumba wanaume wakiwa bora katika umbile lao la kiume, na akawafanya hao wanaume wawe na mambo yanayousimamisha wanaume wao, na wanawake Mwenyezi Mungu akawaumba katika umbo lao hilo bora, na akawapa mambo yatakayowafanya wasimame kama wanawake. Sasa pindi ikitokea hawa watu wawili, mambo ya wanawake wakataka kuyafanya wanaume na ya wanaume wakataka kuyafanya wanawake, sasa hapo ndio tunapokuja kupata shida. Tunakuja kupata nini? Shida. Sasa hebu tuanzie hapo. Shida gani ambazo tunakuja kuzipata katika jamii yetu? Kitandawili. Kitandawili. Ulawiti ni nini? Ehe. Ni hali ya kumwingilia mwanamume mwenzio kinyume na maumbile. Ehe, mwingine vizuri. Ulawiti ni nini? Ehe. Kuingiliana kingono. Ehe, ulawiti ni nini? Ehe. Ni hali ya kumwingilia mwanamume mwenzio kinyume na maumbile. Shuleni hapo. Shuleni hapo. Mmeyasikia? Watu kabisa, wanafunzi kabisa wadogo wadogo kama nyinyi wanayafanya. Mungu wangu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kumbe hapo umeshawahi kuyasikia? Na wewe umewahi kuyasikia? Shuleni watu wanafanyana. Ehe, wewe umewahi kuyasikia? Wewe umewahi? Hujawahi kuyasikia watu wanapelekwa nyuma hivi, twendeni chooni kushikishana ukuta? Umewahi kuyasikia? Umesikia eh? Ehe, unasoma shule gani? Mkuni, wewe umewahi kuyasikia?
Ehe, kumbe mmewahi kuyasikia, si ndivyo? Mabinti, ulawiti ni nini? Ehe. Kuingiliana kinyume na maumbile. Kwa hiyo sio tu kwa wanaume, hata kwa wanawake. Wewe umewahi kuyasikia shuleni? Ndiyo. Mungu wangu, umewahi kuyasikia? Subhanallah, hata mwanangu hapa mdogo mdogo amewahi kuyasikia. Wewe umewahi kuyasikia shuleni? Umewahi? Subhanallah. Umewahi kuyasikia shuleni? Mungu wangu, kumbe yapo. Umewahi kuyasikia shuleni? Ehe, umewahi kuyasikia? Wewe umewahi kuyasikia? Ndiyo, kumbe yapo. Kumbe mmewahi kuyasikia. Sasa mama zenu leo tunataka tuwaeleze namna gani. Kwanza tumeanza huko juu, si mmeona? Uislamu umeyakataza. Kwa sababu kuingiliana kinyume na maumbile ni miongoni mwa madhambi makubwa. Ustazi atakuja kueleza hapa kwa aya na hadithi. Kwa hiyo kumbe yapo, si ndivyo? Kwa hiyo kumbe watoto wa kiume wapo wanaoingiliana na watoto wa kiume wenzao, si ndivyo? Si mmewahi kuyasikia shuleni? Na watoto wa kike wapo wanaoingiliwa, si ndivyo? Ehe, aya niulize kingine. Na nyinyi watoto wa kike, si kuna wale ambao wanakuwa na wanaume, si ndivyo? Wanaenda kuingiliwa na watoto wa kiume. Hamjawahi kuyasikia? Mmewahi kuyasikia? Au hayapo? Hayapo? Ehe, hebu mfano nani anieleze? Wewe shuleni kwenu yapo? Watoto wa kike wanakuwa na wachumba, si ndivyo? Si mnaita wachumba? Ni kweli ni wachumba? Nyinyi si bado wadogo sana? Ehe, wapo watoto wa kiume wanaowafatafata watoto wa kike, si ndivyo? Mmeyasikia shuleni? Ehe, sasa sisi leo tutawaeleza namna ya kujikinga na hayo mambo. Kwa hiyo kumbuka kwamba Mwenyezi Mungu amekuumba katika umbo lililo bora, nyinyi watoto wa kiume na hawa watoto wa kike, na akalisifia hilo umbo, lakini akasema pindi utakapoacha na ukafanya mambo tofauti na umbo alilokuumba Mola wako, thumma ladadinal asfala safilin, atakushusha, utakuwa chini kuliko walio chini, kuliko wanyama. Hivi mliwahi kuwasikia ng'ombe anamuingilia ng'ombe mwenzie mwanamume? Nyumbani si mna kuku? Mliwahi kumwona jogoo anamkimbilia jogoo mwenzie? Nyumbani si mna mbuzi? Mlikuwahi kumwona mbuzi amemfuata beberu mwenzie? Vipi wanadamu? Kwa nini wanadamu wanakuwa wanafanya mambo ambayo hata mbuzi hafanyi? Ndio hapo atakuwa chini kuliko walio chini. Kwa hiyo uko shuleni, kama mnafanya hayo mambo, mjue mna makasirikio makubwa kutoka kwa nani? Na mafikio yake ni wapi? Mtakwenda kuchomwa moto. Mtakwenda kufanyaje? Kuchomwa moto. Labda muache na mtubie. Sawa sawa? Na ukiwaona watu wanafanya, toa taarifa. Ukinyamaza umeshiriki kwenye dhambi. Tunaelewana? Ehe. Watoto wa kike mmeelezwa makatazo kama hayo. Mkiyafanya mtakuwa mnapata nini? Yeyote atakayekuwa na mahusiano na mtoto wa kiume anamfatafata, anamwambia twende, twende, ajue kwamba anapata nini? Dhambi. Sawa sawa? Haya, turudi. Tunarudi kwenye mada yetu sasa. Tumezungumza ulawiti, si ndivyo? Mmeniambia wenyewe, mimi sijatoa hata maana ya ulawiti, mmesema wenyewe na mmesema kwamba shuleni vipo, si ndivyo? Ehe. Sasa basi, mabinti, mnafahamu maana ya usagaji? Ehe, mnafahamu maana ya usagaji? Na wauliza mabinti, mnafahamu maana ya usagaji? Hapana, eh? Mimi nita
Raiani akujibie hilo swali. Mnyanyue Raiani akujibie hilo swali.
Raiani yuko wapi?
Ehe, Raiani, mnafahamu maana ya usagaji? Ehe, ni nini? Ehe, mwanamke. Ehe, kuna hali ya watoto wa kike kufanyiana matendo ambayo sio mazuri, matendo yale ambayo yanatakiwa kufanywa na mwanamume. Sasa mtoto wa kike kwa mtoto wa kike anamfanyia mtoto wa kike mwenzie. Uislamu umefanyaje? Umekataza. Ukiona we mtoto wa kike mtoto wa kike mwenzio anataka akukumbatie, akubusubusu, hayo yamekatazwa na nini? Na Uislamu. Sawa sawa. Kwanza we bado ni mdogo, haujafikia huo umri, haujafikia ndoa. Haya yanaruhusiwa kwenye ndoa tu, lakini sio kwa mwanamke na mwanamke mwenzie, ni mwanamke na mwanamume. Sawa sawa. Ehe. Sasa hebu turudi. Vipi vichocheo vya usagaji na ulawiti? Vipi vichocheo vya usagaji na ulawiti? Naomba nikae kidogo hapa ili nivizungumze kwa kina. Vichocheo vya usagaji na ulawiti. Kwanza hivi, ngoja kwanza kabla sijaanza mi kueleza ya kwangu. Hivi huko shuleni hao wanaofanya ulawiti hao huwa inakuwaje? Yaani inakuwaje mpaka unakuwepo? Si unakuwa wa kwanza na wa pili, wa tatu, si ndivyo? Huwa inakuwaje? Nini kinawachochea watu kufanya huo ulawiti? Ehe, unataka kuniambia mtoto? Umenyoosha mkono. Ehe, nini kinapelekea? Unadanganywa utapewa pesa. Mungu wangu. Kwa hiyo eti wanadanganyana mtapewa pesa. Vizuri sana, umejibu swali vizuri. Wanawapa pesa. Eh? Jamani, msiongee chini chini, mimi ni mama yenu, hebu niambie. Si hapa mama hawapo, mimi ndo mama yenu. Mnaniambia. Amesema cha kwanza pesa. Ehe, kingine? Ehe. Pipi. Kwa hiyo wanawapa pipi. Mungu wangu. Ehe, kingine? Lifti. Ehe, kingine? Eh? Juisi. Ehe, kingine? Nini? Chipsi mayai. Ehe, kingine? Bibi unashangaa, umeona wajukuu wanatiririka. Ehe. Chipsi kavu. Wanapewa chipsi. Ehe. Na huko anakwambia mfanye afu tusiseme.
Umefanya kosa, anakuambia tufanye hili tendo hili, useme hilo kosa nyumbani ulilofanya.
Ehe. Aisee, unajua ni idea nyingine madam.
Kwamba yeye unafanya, anakuona umefanya kitu, kwa ufanye ili nyumbani nisiseme hilo kosa ulilofanya, si ndio?
Pointi nzuri sana. Kumbe wakati mwingine ukifanya kosa, sasa mtu anatumia lile kosa kwamba usipokubali hiki na kusema.
Ana sababu nyingine.
Ehe, sababu nyingine, urafiki ukizidi, unakuwa na rafiki yako wa kiume anakuambia twende nikuonyeshe kamchezo kazuri, si ndivyo? Ehe, haya mabinti. Ehe, nasikia huwa vijana wanakuja kuwadanganya danganya. Ehe. Tamaa. Ehe, wanakuwa watu wana tamaa. Kwa hiyo ana tamaa na anaambiwa atapewa pesa, atapewa nini? Ehe. Ehe, sema sema. Ingine wanakuonyesha surprise. Kwa hiyo mnaonyesha na nitakupa, njoo tufanye hiki, nitakupa surprise. Kwa sababu watoto wa kike mna mawili. Kuna yale watoto wa kike wa kiume wanawafuata na kufanya mapenzi na nyinyi, si ndivyo eh? Kwa hiyo wanadanganya, wana surprise, si ndivyo? Wale watoto wale wa shule wa darasa la 3, la 4, la 5, la 6 wale, si wapo? Ehe, wanawaambia kuna surprise. Ehe, jingine? Ehe. Lifti. Kwa hiyo unapewa lifti. Ehe. Wewe uliyeshika hapo kwenye dirisha. Ehe, nyingine? Hebu niambie vichocheo vipi? Yani kwa nini unaingia huku? Kwa nini anakuambia twende ni kuna nini hivi afu anakupa? Ehe. Kuwapa pesa, wanatoa pesa, si ndivyo eh?
Haya, vizuri. Mmeeleza wanangu vichocheo vyote. Mimi nitapita pita tu sasa. Ehe, una pointi? Ehe, kingine?
Wanakudanganya mama yako amekutuma.
Wanakudanganya tumetumwa na, yani mama yako amekutuma uende sehemu fulani. Tunakusindikiza. Alafu akishakusindikiza wanakupeleka wanakufanyia nini? Madam, pointi nyingine yo, unakuja kuletewa taarifa kwamba mzazi amekutuma. Alafu mzazi akishakutuma unapelekwa kama twende tukusindikize, tumeambiwa twende hapa. Kwa hiyo akifika hapo anakuvuta, wanakuingilia, si ndivyo? Ehe. Kudaiana hela, ehe. Hebu hilo deni limeisha. Ehe, kwa hiyo kumbe mtu alikuwa na deni. Kwa hiyo baada ya kudaiana anakuambia tufanye, afu lile tendo, lile deni linakuwa limeishia hapo. Ehe. Kutekwa, kuna wanaotekwa. Ehe, kwa hiyo unaweza ukatekwa alafu ukapelekwa huko. Ehe.
Pale mvulana anapomwona msichana ameachia hivi nguo, anaanza kumtamani.
Takbiri. Wasichana, haya yamesemwa na wavulana kwamba mnapokuwa mmejiachia, tumesema hapa private party zenu ni kila kitu, si ndivyo? Kwa hiyo unapojiachia unamtamanisha mwenzio. Ehe. Kuangalia ngono kwenye simu. Subhanallah. Ehe.
Tunaambiwa tufanye hapo nitakulipia wali. Tunafanya hapo haulipiwi wali.
Kwa hiyo shuleni kuna wali, alafu unaambiwa tufanye nitakulipia huo wali, si ndivyo? Subhanallah. Ehe. Kudanganyana kucheza makopo. Ehe, ni nini?
Baba na mama wanacheza
Tucheze baba na mama ndo wanaanza.
baba na mama wanacheza wanajipikilisha.
Aha, yani kwamba wanajipikilisha baba na mama alafu wanamaliza.
Hapo na
Twende tukalale. Kwa hiyo kumbe wanacheza baba na mama alafu mwisho wa siku wanapika, wanakula alafu wanakwenda kulala. Nyie wengine mnakaa sebleni. Watoto wanakaa sebleni. Ehe. Wasichana huku hamsemi, wavulana wamefunguka, nyie hamjafunguka. Vipi vinapelekea ushawishi wa kuingia kwenye ngono? Ehe, kwenda kuingiliwa tumesema. Ehe, ni vipi? Ehe, hebu sema kabisa. Ehe.
Anakwambia mfano umefanya kosa na kuweza kukwambia tufanye hapo sikusemi.
Mmefanya kosa nakwambia tufanye afu sikusemi. Ehe, jingine? Ehe. Jamani wasichana hebu semeni. Ehe.
Kupewa hela alafu unaambiwa twende huku.
Unapewa hela unadanganya kwa ajili ya pesa. Vizuri kabisa. Leo madam nimepata pointi mpya. Leo nimepata pointi nyingine mpya. Sasa hebu turudi basi yale ambayo tumekusudia. Cha kwanza, mengi mmeyasema, mimi nitapita humo humo. Tutulie sawa sawa, eh? Cha kwanza katika vichocheo vya wavulana kujiingiza kwenye ulawiti na wasichana kujiingiza kwenye ngono. Nikisema ngono ina maana kuingiliwa na wanaume, na kwenye ulawiti ni hivi vifuatavyo. Cha kwanza ni tamaa. Tamaa ya pesa, tamaa ya vitu. Watoto mmekuwa na tamaa, watoto wetu mmekuwa na tamaa. Yaani mzazi amekupa pesa ya matumizi ya shule, ukifika kule unatamani uwe na pesa zaidi. Kwa hiyo mtu akikwambia kama hapa tumesikia nitakulipia nini? Wali, unakubali. Haya, hapa vile vile mtu anaweza akakwambia nitakununulia chipsi mayai, unakubali. Nyinyi watoto, tamaa hizo.
Ndio zitawapelekea pabaya. Muache tamaa. Muache nini? Muache nini? Mna tamaa sana watoto wetu. Mna tamaa sana ya vitu, mna tamaa. Yaani hamtosheki na kile ambacho Mwenyezi Mungu amewaruzuku wazazi wenu wakawapa. Mnataka zaidi, mnataka mle zaidi. Kwa hiyo ukiwa na tamaa ndio yale nitakununulia wali, unakwenda lile umbo lako liloumbwa kama mwanamume sasa linakuwa alipo. Unaingiliwa, eti mwanamume anaingiliwa na mwanamume mwenzie. Na wewe binti unakwenda unaingiliwa na mwanamume kwa ajili ya tamaa tu ya kununuliwa chipsi, ya kununuliwa soda, ya kununuliwa nini. Watoto zetu muache nini? Tamaa. Haya, tulisikia juzi juzi hapa, kama wengine mtakuwa mmesikia, kuna dada alikufa Geita. Mlimsikia? Huyo dada alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa msagaji, anawaoa wanawake wenzie. Kisa anawapa nini? Mapesa. Kwa hiyo muache tamaa mabinti, muache tamaa vijana. Tamaa zenu zitawafanya muingie kwenye mambo haya ambayo tunawakataza leo. Sawa sawa eh? Kingine TV. Mnaangaliaga TV eh? Matamthilia eh? Ehe. Hivi kwenye Uislamu yanaruhusiwa? Kwenye Uislamu yanaruhusiwa? Kuna mtu kasema ndio, nimekusikia wewe. Kwenye Uislamu yanaruhusiwa? Hayaruhusiwi matamthilia haya mnayoyaangalia. Hayaruhusiwi. Lakini kingine simu. Kazungumza pale kijana simu. Mnapeana simu za wazazi mnaangalia eh? Kwa hiyo simu jamani, hizi simu watu wanapeana, wanaangalia hizo simu. Kwa hiyo wanavyoziangalia wanaona yale mambo yanayofanyika. Kwa hiyo wakiangalia wakaona hayo mambo yanayofanyika, ndio na wao wanajaribu kuyafanya. Hasa vijana, mnakwenda kucheza mpira. Si mnaendaga kucheza mpira? Nasikia eti kuna watu wakifika kule kwenye mpira anawaambia hebu njooni muone hapa. Wapo hao watu? Nani aliwahi kukutana nao? Nyosha mkono. Sema, yani wala usihofu. Uliwahi kukutana nao? Wanakwambia njoo uone hapa, wanakuonyesha na simu. Ila wewe kuangalia. Kwa hiyo mmesikia watoto ehe? Wewe uliwahi kukutana nao? Ehe, wanakwambiaje? Njoo uangalie X.
Wapi hapo? Nani alikuwa anawaonyesha hiyo ex? Ni mwenzenu, mtu mkubwa? Alikuwa na simu.
Mmeona jamani? Kwa hiyo eti mnaenda kucheza mpira. Alafu mkienda kucheza mpira mtu anakuja na simu lake, njoo uangalie. Na wewe unakubali. Uislamu umekataza nini? Kuangalia nini? Uchafu. Uchafu, kuangalia uchi wa mwenzio. Alafu wewe mtu anakuita unakwenda. Jamani, jamani, hebu tuache. Tunaelewana eh? Kwa hiyo simu hizi wanawaita njooni muangalie, njoo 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 na simu yangu, njoo uangalie. Na wewe mtoto wa Kiislamu unakwenda. Kwa hiyo mnapokwenda kucheza mpira, ukiona mtu wa hivyo toa taarifa. Sawa sawa eh? Sawa sawa eh? Hebu itikieni, mbona hamuitikii? Ukiona tu mtu kaja na simu lake likubwa, mpigeni. Chukueni mawe mumpige. Unasema?
Ndio kupeleka pale shule.
Alishakujaga pale shule. Na
Ndio, alibodaboda lake.
na libodaboda. Akawa anafanyaje?
Anataka chukua watoto wa kike.
Anawapa 3,000.
Wengine.
Kwa hiyo msikubali, mkiona tu watu hawaeleweki eleweki, mnatoa nini? Taarifa. Sawa sawa eh? Ehe, tutawafundisha namna ya kutoa taarifa. Ehe, wasichana, kuna watu nasikia wanakujaga na simu mkiwa mnacheza rede pale. Hamjawahi kuwaona?
Nani ameshawahi kuwaona? Au nyumbani unakuta kaka anakuita njoo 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 nikuonyeshe. Nani ameshawahi kukutana na hicho kitu? Hamjawahi kukutana nacho eh? Basi siku ikitokea kaka au mgeni yoyote ambaye yuko nyumbani au dada anakuita anakuambia njoo uongee, njoo hapa tuangalie simu, toa taarifa, sawa? Tutawafundisha nani wa kumpa taarifa, sawa sawa eh? Kwa hiyo hizo tamthilia mnazoangalia sizo ambazo zinatakiwa muangalie. Makatuni, nani anaangaliaga katuni hapa? Nyosha mkono. Mnaangalia katuni? Hebu niwaulize, hivi waliotengeneza katuni wanawapenda? Nyie mnadhani wanawapenda? Hivi mnajua waliotengeneza katuni watoto wao hawaangaliagi? Mnajua hilo? Ehe, hebu acheni kuangalia katuni. Bora ule muda wa kuangalia katuni, nyie watoto wa Kiislamu mfanye ibada kama vile kusoma Qur'ani badala ya kukaa tu mnaangalia katuni. Jiiteni pale msome Qur'ani badala ya kuangalia nini? Acheni kuangalia katuni. Vipindi vya kuangalia vipo, kuna mawaidha, kuna vipindi vya watoto vya Kiislamu kwenye channel za Kiislamu. Jifunzeni Uislamu wenu, sawa sawa eh? Naomba mlioegemea ukuta wote msiegemee. Sawa sawa? Ehe. Haya, kichocheo kingine, marafiki wabaya. Mna marafiki, si ndivyo? Ni wabaya wazuri? Nani ana rafiki yake mbaya ambaye alishawahi kumwambia jambo baya? Nyoosha mkono. Ehe. Aliwaambia mkaibe. Subhanallah. Ehe. We alikwambiaje? Mwende mkaibe viazi. Ehe. Nani ana rafiki yake mbaya ashamwambia maneno mabaya? Nirudi huku kwa wasichana. Ehe. Nani ana rafiki yake mbaya alishamwambia maneno mabaya? Ehe. Msiegemee ukuta. Ehe. Alimwambia ashabakwa na wanaume 6. Subhanal malikil kudus. Ehe. Rafiki mbaya. Ehe, mwingine marafiki wabaya wanafanyaga nini? Marafiki wabaya. Nani ana rafiki yake mbaya kabisa ashamwambia jambo baya? Ukti ametuambia pale rafiki yake alimwambia yeye ashabakwa na wanaume 6. Ehe. Mwingine, hebu semeni jamani, si mna marafiki? Si watoto wa kike mbona hamtaki kuongea? Ehe. Mkaibe pochi. Ehe. Haya, nirudi huku. Watoto wa kiume mnaonekana mna information nyingi sana. Ehe.
Tukapige kaba.
Mkapige kaba. Gaba ndio nini? Zimbo ndio nini? Hebu mniambie leo. Mnatoroka shule.
Nenda kukaa milimani.
Mnaenda kukaa milimani. Ehe. Huyu msichana anampenda. Kwa hiyo wewe ukamwambiaje? Haya, nashukuru kwa taarifa. Warafiki wabaya ndio atakwambia twende nikakufundishe kamchezo, twende nikakufanyie hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametueleza namna ya, yani mfano wa rafiki mwema na rafiki asiye mwema. Rafiki mwema ni mfano wa muuza nini? Mafuta uzuri, ukitembea naye utanukia. Na rafiki asiye mwema ni mfano wa mfua vyuma, ukitembea naye utapata harufu ya nini? Ya vyuma. Au wakati anafua vyuma, cheche inaweza ikaangukia kwenye nini? Kwenye nguo yako ikaungua. Ndio ametupa huo mfano. Kwa hiyo wewe ukiwa na marafiki mbaya ambaye anakuambia twende tukaibe, mimi yule msichana nampenda, twende tukamfuatilie, twende tuka, wengine wanaambiana twende chooni, si ndivyo? Amekukopesha huyo rafiki yako, ndio huyo anakuambia njoo nikufanyie, alafu usikudai. Si mmesema wenyewe hapa? Ehe. Kwa hiyo rafiki mbaya atakuonyesha au atakupeleka kwenye mambo mabaya kama hayo ya ulawiti.
Na nyinyi mabinti, rafiki mbaya ndio kama yule rafiki yake amemwambia kabisa mimi nimeshabakwa na wanaume 6. Ina maana kwamba atakwambia twende nikakutafutie na wewe nani? Wanaume. Nyinyi, we binti, sitaki darasa huko. Darasa mwalimu peke yangu. Ndio atakwambia twende nikupeleke fulani anakutaka. Si wapo hivyo? Si wapo hivyo? Kwa hiyo rafiki mbaya atakupeleka kwenye mambo mabaya. Haya, tunarudi nyingine, kuiga. Nani anawaiga wenzie shule? Tunaiga eh? Ehe, umemwona mwenzio kaja na kiatu kizuri na wewe unatamani kiatu kizuri. Kwa hiyo tunarudi kule kule, mtu anakwambia njoo nikuingilie nikupe hela. Si unaenda ili upewe kiatu kama cha rafiki yako, kama cha mwenzio shule. Kwa hiyo kuiga, watoto wa kike kuiga. Unaiga, unataka uwe kama fulani. Kumbe yeye mwenzake wazazi wake wana uwezo wa kumnunulia kile alicho nacho. Matokeo yake unajiingiza kwenye masuala ya nini? Ya ngono. Haya, tunaendelea. Vichocheo kingine, michezo. Si mnaenda kucheza jamani? Watoto wa kiume nasikia mnachezaga mieleka. Ehe. Nini? Inaitwaje? Hebu mniambie mmoja mmoja inaitwaje? Kuchu. Mkuchu. Mkuchu ndio nini?
Unasimama kwenye jua unaruka
Unaruka sarakasi. Ehe. Ehe, mimi nataka kuiongelea michezo ya mieleka. Nasikia eti mnachezaga mieleka, si ndivyo? Mkichezaga mieleka mnashikana shikana mpaka mnaanza kutamaniana. Nimeambiwa hizo na watoto wenzenu, kama ambavyo leo nyie mmeniambia mapya. Eh? Ni kweli? Ni kweli hiyo inatokea? Kwa hiyo mkishacheza mieleka, hebu nani aniambie, nasikia hiyo michezo mnacheza. Mkishacheza mieleka? Eh? Ehe. Hebu mkicheza mieleka inakuwaje?
Wakidondokeana wasikia
Nyanyu wakidondokeana
wanatamaniana.
wanatamaniana. Ehe. Haya, nasikia kuna michezo ya mieleka. Lakini michezo mingine kombolela. Ehe. Mnacheza kombolela, mnaenda kujificha kwenye mawe. Alafu mkijificha kwenye mawe nini kinatokea? Hebu semeni wenyewe. Ehe.
Wanasema eti lala chini, lala chini.
Ehe.
Ndio wanaanza sasa hivi. Vua nguo.
Wanaanza kubakana. Haya. Jamani, makombolela alo, ayo unakwenda kujificha, afu unaambiwa lala chini, wanavuana nguo, wanasema wenyewe watoto. Leo naona darasa lina mambo mengi. Ehe.
Anasema sisi tukajificha kule kwenye mawe wazee wakatuona.
Ehe.
Alafu huku anajificha, wakirudi wanapandisha suruali.
Ehe. Wakirudi wanakuwa wanapandisha suruali. Alafu
Waambia unafanya nini? Wanasema hivi, sisi tulikuwa tumejificha.
ehe, naona yani watoto wetu wana habari nyingi. Ehe. Jamani, haya makombolela hayo tumeyaona. Lakini kuna michezo mingine kama kujificha hiyo. Ehe, mabinti mnachezaga kombolela, si ndivyo? Na watoto wa kiume wenyewe kwa wenyewe. Nyinyi mkiendaga kujificha kuna nini? Hamna kitu. Haya, tutarudi kwenu tu baadaye. Haya. Jamani, nasikia siku hizi kuna ugoro watoto wanatumia. Nani anajua hizo habari? Najua wewe inawezekana sio mtumiaji, lakini unajua kwamba kuna wenzio wanatumia. Hivi kweli wanatumiaga? Ehe.
Tunasoma naye anaitwa Hasani, anataka ugoro.
Anavutaga ugoro. Ehe. Ehe. Wengine mwingine naomba mtupe taarifa.
Uvutaji wa ugoro. Ehe. Nini tena wanatumia? Ehe. Wanavuta bangi. Ehe, nyingine wanachukua makaratasi wana na yeye anafanyaga hivyo. Umeshawahi kumuona? Ehe. Wengine ehe, kuvuta madawa kulevya. Ehe. Na nini? Ehe, emsema naona una habari.
Akiwa anakunywa madawa kulevya hapo anaanza kujipandisha mguuni, anashusha suruali hapo kuanika kitambaa chekundu, anaanza kutembea analala hivi chini.
Mmeona hiyo jamani, mmeisikia hiyo wazazi? Kwamba mtu anajivutisha madawa, akishajivutisha sasa yanampa hiyo stimula, anakosa cha kufanya, anachukua kitambaa anajiwekea nyuma. Ehe, mengine hebu tuelezeni, tuambieni. Ehe, naona hapa wana habari. Ehe.
Kwa mfano mtu bibi kamtuma mtoto.
Ehe.
Yule mtoto kaenda kufuata ugoro, kwa hiyo naye anaanza kuangalia, anasema ngoja nikuone.
Vizuri kabisa. Ehe.
Nyingine ni pombe.
Pombe.
Unakuta baba yako anakunywa pombe, anakuja na pombe anaiweka hapo mezani, anaingia ndani na wewe unaenda uonje. Ukishaonja ukianza kuisikia tamu utakuwa unakunywa kila siku.
Naam, ehe, mabinti. Tumezungumza hapa matumizi ya bangi. Ehe, huko kwenu mmewahi kuyasikia shuleni? Wasichana eti nasikia siku hizi na wao wanavuta ugoro. Mmewahi kuwasikia? Hebu nani anipe ushuhuda kwamba aliona msichana anavuta ugoro? Ehe. Bangi hawapo. Wapo. Haya, uvutaji wa bangi na ugoro. Kwa hiyo watoto wanapovuta bangi, mmeenda au umevuta ugoro, ukifika kule si umelewa, utakuwa unajitambua. Ukija kushtukia umefanyaje? Umefanyiwa. Si umevuta afu umeenda kulala. Umeenda, si ukivuta unakuwa umelewa. Watu wanakufanyia wewe hauna habari. Kwa hiyo uvutaji wa bangi, uvutaji wa ugoro unawalewesha watoto, alafu mwisho wa siku wanajikuta wanafanyiwa vitendo ambavyo sio. Na hata wale ambao wapo, yani watoto wa kiume wanaweza kufikia au kufikiria kuwafanyia watoto wa kike vitu kama watakuwa wamefanyaje? Wamelewa. Tunaelewana? Haya. Mikusanyiko mibaya. Jamani, huwa tunaendaga kwenye harusi, si ndivyo? Graduation. Mnaendaga kwenye graduation mabinti? Ehe, nasikia nyingine huwa sijui. Kwenye nini? Kwenye kucheza ludo. Ludo ndio nini? Mziki. Huo mziki unakuwa umeandaliwaje? Naambiwa eti wazazi huku kuna ludo. Ludo ni nini? Dundo. Aha, kwa hiyo kuna kuwa labda kuna sherehe. Mkesha. Ehe, kwenye mikusanyiko mibaya kama ile ya mziki. Eti nasikia nyinyi watoto wa kike mnaendaga kwenye miziki mpaka usiku. Wapo. Hadi usiku eti mko kwenye mdundo. Hivi Uislamu umesemaje kuhusu nyimbo? Ni haramu, ni halali? Mziki ni halali, ni haramu? Haramu. Ehe, kwa nini we mtoto wa Kiislamu unakwenda kwenye miziki? Unakwenda ili iweje? Anakatika. Alafu anaenda anabambwa. Kubambwa ndio nini? Hebu ngoja mmoja mmoja anieleze. Ehe.
Unamkonokea mwanaume unaanza kumkatikia na yeye anakusogelea na kushika kiuno.
Kwa hiyo unamkatikia mwanamume na yeye anakusogelea anaanza kushika kiuno. Ndio inaita kubambwa.
Eti mabinti kuna kubambwa huku Maina. Ehe, kwa hiyo inachezwa mziki, alafu ikishachezwa mziki wanabambaje? Hebu mtuambie. Madam, mimi leo nimejifunza mengi sana. Ehe.
Anakuja anamshika kiuno hapo anakuwa anamfanyia hivi.
Subhanallah. Kwa hiyo hivyo nasikia vipo kwenye graduation. Kwenye magraduation sio zote. Sio shule zote. Kwenye harusi za mitaani. Harusi za Kiislamu.
Zinazofanyikia wapi? Zinafanyikia wapi harusi za Kiislamu? Ndio wanabambwa watoto.
Wanabambwa watoto na wababa. Na wauni. Kwa hiyo mmeona watoto wa kike, mikusanyiko mibaya inayomuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio itakupelekea wewe kuingia kwenye vitendo vya kubakwa, kuingiliwa na kulawitiwa. Ni marufuku mtoto wa Kiislamu kwenda kwenye maeneo ambayo anayakataa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaelewana watoto wazuri? Tunaelewana? Haya, kichocheo kingine ni uzururaji. Ehe, hasa nyinyi nasikia mnazurura mno watoto wa Maina. Ni kweli? Yaani mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni, weka msahafu pembeni mwanangu. Kuanzia asubuhi mpaka jioni ni kuzurura tu. Ikifika muda wa kula anaanza kuitwa fulani njoo ule. Eti ni kweli? Mnaendaga kuzurura wapi? Hebu semeni leo wenyewe mnaendaga kuzurura wapi? Ehe. Wapi? Vibanda vya video. Hebu ngoja kwanza nikite hapo. Vibanda vya video wanaonyeshaga picha gani?
Oji Osman.
Ehe, nyamazeni, nyoosha mkono. Ehe. Ottoman na Kings Moose. Eh? Kings Movie. Kicks Movie ndo zikoje hizo?
China.
Aha. Ehe. Eh? Kado. Ehe, nyingine wanaonyeshaga nini huko? Krishna. Ehe. Sinema zetu. Mpira, ehe. Mtabiti. Mungu wangu. Ehe. Nyingine? Mpira. Ehe. Eh? Benteni. Kwa hiyo kumbe watoto wa Kiislamu mnatoroka au mnatoka majumbani mnakwenda kuangalia mipira, mnakwenda kuangalia kwenye majumba ya sinema huko. Ehe, nasikia ikifika usiku wanaonyesha vitu vingine. Wanaonyeshaga nini? Movie za kizungu. Kwenye hizo movie kuna nini? Ehe. Kwenye hizo movie za kizungu kuna nini? Ehe. X. Ehe. Kuna ngono. Na nyie mnakuwa mnaangalia. Eh? Si unaona anainama wanaangalia. Ehe, wanaonyeshaga nini?
Tunaenda milimani kule kuna mapango, sasa twende tukaangalie nyani, tunaenda kule chini mtoni, tunafika kule ugali.
Kwa hiyo kwenye kuzurura huko ndio mnaenda kuzurura hadi kwenye mapango huko, si ndivyo? Ehe, usiku anaweka nini kwenye hizo majumba ya sinema? Ehe.
Wanaweka picha za mazombi afu zinakuwa zina
Za mazombe afu zina matusi. Kuna mmoja akasema kitu hapa nimesikia. Wanaweka nini? Love story, nimesikia hicho kitu. Nini? Our story. Ehe. Wewe nini? Haya. Mabinti mnaendaga kwenye nyumba za sinema? Hawaendagi eti? Haya, hebu semeni mnaendaga kwenye nyumba za sinema nasikia. Siku za sikukuu. Haya, nasikia mnazurura. Mnazururaga, eh?
Wakienda ukumbini wanatoa hela.
Wakienda kwenye banda la video wanaiba jelo na kuangalia mpira.
Kwa hiyo watoto wa kiume wanaenda kwa sababu wanaiba. Na nyie watoto wa kike hamwendaji? Haya. Haya basi hatuko kusemeana, si ndivyo eh? Kwa hiyo kumbe kuna kwenda kuzurura ovyo. Inawezekana nyie msiende kwenye majumba ya sinema. Nyie mnaendaga wapi? Msemeni. Hamuendagi kwenye majumba ya sinema. Mnaendaga wapi? Kuranda? Yaani kuna uzururaji kama kichocheo cha ngono. Mnaendaga wapi? Mnaenda kucheza, si ndivyo eh? Mnashinda kwa jirani. Ambako hapo kwa jirani unakuta kuna watoto wa kiume wengi, si ndivyo eh? Mnakwenda mnashinda, si ndivyo eh? Hakuna kazi nyumbani, unaondoka unaenda kushinda kwa jirani. Kuna wakaka, kuna wachunga ng'ombe, wa nini, mnaenda kushinda hapo, si ndivyo? Haya, uzururaji huu, mnazurura, vijana wetu mnazurura. Mnazurura, mnarudi nyumbani saa ngapi usiku nasikia? Saa 5. Hebu ngojeni kwanza, manake leo wazazi wa Maina leo watoto wenu wamenipa mapya. Wanarudi saa ngapi? Saa 5 usiku.
Hadi saa 6, hadi saa 8.
Hebu nyamazeni, wanatofautiana.
Wale wanaorudi saa 8, wengine wanarudi saa 3, wengine wanarudi saa 4.
Saa 3 hadi saa 4 usiku. Wewe unarudiki saa ngapi? Saa 5. Saa 3 usiku ndio unarudi nyumbani. Ehe.
Na wengine wanakesha.
Wewe unarudi saa ngapi nyumbani?
Mimi saa 2.
Saa 2. Ehe. Wewe unarudi saa ngapi? Saa 4 usiku. Wewe unarudi saa ngapi?
Anakosa kwenda chuo huyo.
Saa 1.
Mwambie anarudi saa ngapi?
Unarudi saa ngapi?
Ukimaliza nini? Ka?
Anaangaliaga
Akimaliza kamla.
Kam.
Kamla inamalizika saa ngapi?
Saa 3.
Saa 3.
Yes, kabisa.
Eh?
Yes.
Haya. So, wewe unarudiki saa ngapi nyumbani? Saa 3 usiku. Ehe. Wewe unarudiki saa ngapi? Saa 12. Ehe, wazazi nafikiri wazazi mliopo mnasikia watoto wanarudi saa 3, saa 4, wengine wamesema hapa saa 5, saa 2, saa 1. Ambapo mimi tu mtu mzima huwa saa 12 ikinikuta nje ya nyumba yangu natetemeka. Sasa kama mtu mzima kama mimi na kazi na familia, yani saa magharibi ikinikuta nje natetemeka. Leo watoto wetu wadogo wanarudi nyumbani saa 4 za usiku. Na hili nataka niliseme kwa wazazi wote, mna dhima mbele ya Allah. Kama kijana wako anarudi saa 4 za usiku, alafu wewe huna habari, mama umekaa, watakaoangalia haya, kwa kweli Allah anatuona juu ya hili. Haya, uzururaji wa kupita kiasi. Unarudi nyumbani saa 4, umepita sehemu ukibakwa, ukilawitiwa, eh? Na mabinti mnarudiki nyumbani saa ngapi? Saa 12. Kwa hiyo nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni watoto wa kiume. Nani ana ndugu yake hapa ambaye anarudi nyumbani zaidi ya saa 1? Anyooshe mkono. Ana ndugu yake. Ehe. Hebu sema wewe dada yako anarudi, yuko wapi dada yako hapa?
Hayuko hapa.
Ehe, anarudiki saa ngapi?
Anarudi nyumbani hata saa 2, saa 3.
Anasoma la ngapi?
Anasoma amekataa shule.
Amekataa shule. Anarudi saa 2, saa 3.
Akiwa anaenda shule anarudi hata saa 2, saa 1.
Ehe, na mwingine hapo amenyoosha mkono, mwenye dada yake. Ehe. Anarudi saa ngapi? Saa 4. Anasoma la ngapi? Form 1. Anarudi nyumbani saa 4 usiku. Mabinti mnarudiki saa ngapi? Nyie nyamazeni. Saa 12. Hebu niulize, we unafanya kazi mpaka urudi saa 12? Yaani shule, mnarudi shule saa 12. Aha, kwenda kuzurura mnarudi saa ngapi? Mkienda kuzurura. Nyoosha mkono, mnaenda kuzurura mnarudi saa ngapi? Ehe, wewe niambie, ukienda kuzurura, si unaenda kuzurura, unarudi saa ngapi?
Saa 1. Yaani wewe binti wa Kiislamu unarudi nyumbani saa 1. Asante. Mwingine anarudi nyumbani saa ngapi? Ukienda kuzurura, umeenda kwa jirani unazurura, unarudiki saa ngapi? Ehe, unarudi saa ngapi? Saa 12. Ehe, mwingine anarudi saa ngapi? Hebu nyoosha mwenye jibu tofauti na hilo. Ehe, unarudi saa ngapi mamangu? Saa 12. Ehe, saa 10. Ehe, wewe unaendaga kuzurura? Ehe, unaenda kuzurura? Unaenda kuzurura? Ehe, unaendaga? Amekubali anaendaga kuzurura. Unarudi saa ngapi?
Saa 9 ikizidi muda anakuta mlango.
Ehe, saa 9. Akirudi saa 9 anakuta mlango umefungwa, mama anamchapa. Ehe, saa 12. Hebu niwaambie mabinti zangu, hivi unakwenda kuzurura, maana kuzurura ni mtu anayetembea bila kazi maalumu. Yaani wewe umeamua tu mimi naenda kuzurura, kwa hiyo unaenda unatembea unazurura kweli? Binti wa Kiislamu. Haya, huyu hapa kaniambia anarudi saa 1. Hivi saa 1 na tunakaa milimani, haujabakwa? Ukipita visigizagiza saa 1 jamani. Kwa hiyo binti wa Kiislamu huna kazi, unapita unazurura, si ndivyo? Mpaka saa 1. Jamani, hicho ni kimoja cha kichocheo cha ubakaji na kichocheo cha ulawiti na kichocheo cha ngono. Kwa sababu kama unatoka una malengo, naomba mnisikilize huku nitawachapa. Kama mnatoka hauna malengo, we unazurura, ina maana utakutana na wanaume wenzio, watakukamata hata kwa nguvu, watakutendea vitendo vya ulawiti. Lakini huko unakoenda kuzurura kwenye masehemu mabaya mabaya, itakuwa sababu ya kujiingiza kwenye nini? Ulawiti. Sawa sawa, eh? Haya. Zimbo. Zimbo ni kichocheo, mmesema wenyewe tutakiongelea baadaye. Lakini kingine, lifti za magari, bajaji na bodaboda. Ehe. Mnapewaga lifti eh? Mabinti mnapewa lifti eh? Ehe, hebu tuanze na vijana. Nasikia mnapewa lifti. Mkipewa lifti, ukiingia kwenye gari ya mtu au bodaboda, anakuambia twende nikupeleke sehemu nakupa hela, si ndivyo? Ehe, hebu tuambie, naona mna habari. Ehe, wakiwapa lifti wanawapelekaga wapi? Wanawaambia wanawapeleka bichi.
Sehemu tu waogelee, hapo hawapeleki, wanamwambia tunapitia hii hapa njia, tunapita kwenye njia ya vichochoro.
Alafu
Wanawapeleka sehemu hiyo, unakuta hata na wenzake wanamsubiria huko.
ehe, hebu tueleze vizuri, manake una habari mwanangu. Ehe, mnaambiwa twendeni bichi. Ehe.
Unakuwa kama unatoka shule sasa, unapita hapo hivi njiani unakutana na mtu, hata kama ukumuomba lifti mwenyewe, hata kama hajakwambia hivi njoo upande.
Ehe.
Kuna wanaokuambia njoo upande, kuna wengine unawaomba wenyewe.
Ehe. Ehe.
Hapa anakuambia hivi twende, unafika pale tena unamwambia hivi nirudishie hapa hapa, hivi twende nikupeleke bichi, afu nikurudishe. Anakupeleka, anafika kwenye njia za chocho, anakuambia, unamwambia hivi ni huku ndo bichi, anakuambia hivi subiri tupitie hapa njia inawaisha.
Ehe.
Sasa mnapita kwenye vichochoro, unakuta kama kuna wenzake wanamsubiria, unafika unashikwa, unaanza kulawitiwa hapo, wanamaliza wanakuacha hapo hapo, wanamaliza wenyewe wanaondoka, alafu unakuta sehemu ni mbali kurudi nyumbani.
Ehe. Mmezisikia hizo lifti jamani watoto? Mwenzenu kaeleza hapa kwamba unaitwa, unapewa lifti. Ukishapewa lifti unaambiwa twende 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 nikupeleke, twende nikupeleke beach. Anakupeleka, anakupitisha kama ni bodaboda vichochoroni, anakutana na wenzie, wanakulawiti, alafu wanafanyaje? Wanakuacha hapo. Kwa hiyo hizo lifti, kataeni kupewa lifti, tembeeni watoto. Tena unakuta watoto wengine hapa paka pale tu lifti. Wewe unamjua yule mwenye lifti? Unamjua? Nyinyi mabinti, mimi nakutana na mabinti wengi wanaomba lifti, natamani kuwachapa. Mnaomba lifti za nini? Mnawajua wenye lifti? Mnawajua?
Mnawajua wenye lifti, mnaombaomba lifti kwa bodaboda, kwa wenye magari yao huko tu. Nini watoto wetu? Nini mnachotaka? Muache kuomba lifti ovyo. Au mnaoomba lifti yawezekana sio watu sahihi. Sawa sawa? Atakwambia njoo akupeleke sehemu, akufanyie vitu ambavyo sio, akubake, akulawiti, inakuwa haipendezi. Sawa sawa, watoto wazuri? Haya. Kingine, malezi mabaya ya nyumbani. Hii naomba nikite, ni kichocheo cha ulawiti. Malezi mabaya, kudeka mtoto, kila anachotaka anapewa, simu ruksa. Nani hapa anaachiwaga simu na mamake? Nyosha mkono. Yaani ukimwambia mama naomba simu nicheze game, anakupa. Nyosha mkono. Muwe wa kweli. Kwa hiyo mama anakupaga simu, unacheza game na nini tena? Unaangalia vichekesho. Haya, we hujaongea. Mama anakupaga simu, unaangaliaga nini? Alafu ukishacheza game mama anachukua simu yake. We mama anakupaga simu,
Mama akiwa amekuja ananipa simu naangalia, muda mwingine naangalia
muda mwingine unaangalia nini?
vichekesho, naangalia movie, nacheza na game kwa
Haya, nani mwingine? Mabinti mnapewaga simu na mama zenu eh? Hebu nyoosha mkono anayepewa simu. Yaani uwe mkweli, mko kwenye nyumba ya Allah. Anayepewa simu na mama anaangaliaga nini? Unacheza magame. We unaangaliaga nini kwenye simu ya mama?
Nacheza game, naenda YouTube naangalia.
Unaangalia katuni. Unasoma Qur'ani, mashallah. Tumepata hapa mzazi anampaga mwanae simu. Madam Jasmine, hongera kwamba asome Qur'ani, aangalie watu wanaosoma nini? Qur'ani. Mashallah, Mwenyezi Mungu akulelee na atulelee na sisi pia. Mwingine anayepewaga simu na mama yake yuko wapi? Nani mwingine anapewaga simu na mama yake? Haya, najua hamtaki kusema kwa sababu huwa mnaangaliaga mabaya. Kwa hiyo unakuta mzazi anamwachia, wewe unapewaga simu? Unakuta mzazi anamdekeza mtoto, mtoto anachotaka anapewa, akienda kucheza kama anacheza anazurura ovyo, mama hana habari, hajui marafiki wa mwanae, hana habari, hajui vyote mtoto wake anavyovifanya, mama hana habari, baba hana habari. Kwa hiyo malezi mabaya ni kichocheo cha ngono, cha kupelekea mambo ya ulawiti na usagaji, kwa sababu watoto wanapokuwa hawana uangalizi ndio wanaingia kwenye mambo ambayo yanawapelekea waingie huko. Haya, sasa hebu tuje kwenye eneo muhimu. Hivi niulize, kina nani huwa wanawafanyiaga hivyo vitendo? Watu hatarishi. Watu hatarishi ambao wanawafanyia hivyo vitendo vya ulawiti na ubakaji na usagaji. Nataka kila mtu aeleze.
Wauni na wavuta bangi.
Wauni na wavuta bangi wa mtaani, eh? Haya. Wauni na wavuta bangi, ehe. Nimeona umenyoosha mkono. Hujanyoosha. Huyu kanyoosha. Ehe.
Hata kaka yako kwenu mama yako unakuta ameolewa na baba yako, anakushauri ujinga.
Ehe. Kaka anakushauri ujinga.
Au unakuta mnaangalia picha za ngono hapo hapo kaka na dada
Ehe. Kaka na dada wanafanyiana.
ndio
Na nyie mnaangalia. Yes, na nyie mnakuwa hapo pembeni.
wengine picha hivyo mnakuwa pembeni, muda mwingine mnakuta mnaingia hivyo mnawakuta.
Ehe. Mnaingia mnawakuta. Ehe. Ndugu wa pembeni kama nani? Mjomba. Ehe. Ehe. Mtu yoyote usiyemzania. Kwa kweli hilo jibu ni zuri. Yoyote usiyemzania. Ehe, mabinti.
Ehe, mabinti huku naona kuna walionyoosha mkono. Ehe.
Watu waliokataa maamrisho ya
Watu waliokataa maamrisho ya Allah. Ehe, wanaweza wakakufanyia. Ehe, mabinti, wakina nani wanaweza wakawafanyia ukatili wa kijinsia kama hivyo ubakaji na ulawiti? Ehe.
Mfano, mwalimu anakuambia eti njoo huku nikufanyie, ukikataa na kufelisha shule.
Mwalimu anakwambia njoo huku nikufanyie, ukikataa na kufelisha. Wa baba nyumbani. Ehe, wa baba, ehe. Wageni, ehe. Ndio ameshalisema la kwako. Ehe, kuna mkono pale. Wakaka. Ehe, kuna mtoto hapa anataka kuongea. Wa nani? Wapita njia jamani, mtoto ameeleza hapa. Ehe, na mkono kule. Eh? Shemeji na binamu. Haya, hebu mimi niwataje hapa wanaoweza kukufanyia hivi vitendo ni pamoja na baba wa kambo. Wa baba, wapo wa baba wanaowafanyia watoto wao. Baba wa kambo, ehe, yupo hapo, mjomba, babu, dada, kaka, dada wa kazi, wageni, walimu, majirani, mabodaboda, watu usiowafahamu ambao wanaweza wakakuita na kukutuma au kukupa zawadi. Nataka niseme hili watoto wangu. Watoto mpo? Naanza na watoto wa kiume. Usikubali, usikubali kabisa kupokea zawadi, kwa sababu kuna watu ambao wako barabarani wanaweza ukakutana nao wakakupa zawadi. Mtoto njoo chukua pipi, kumbe ile pipi kaiwekea nini? Madawa. Kwa hiyo ukisha kuwa ujielewi pale anakwenda anakufanyia. Lakini kuna kaka nyumbani, mjomba, wale watu wa karibu wa nyumbani kwako wanaweza wakakufanyia, wa nyumbani kwako wanaweza kukufanyia hichi kitendo. Sawa sawa. Wageni, unakuta mgeni kaja, unaambiwa Hasani nenda kalale na mjomba. Mjomba anakwenda anafanyaje? Anakufanyia. Kwa hiyo wageni wanapokuja nyumbani akakwambia mama nenda kalale na mjomba, unatakiwa umwambie mama, umenihakikishia usalama wangu. Unamwambiaje mama? Unamwambiaje? Umenihakikishia usalama wangu. Kabisa kabisa, hakuna kulala na mgeni. Kataa. Mwambie mama, mimi silali na mgeni, labda unihakikishie usalama wangu. Sawa sawa watoto wangu. Haya, hata shuleni walimu wanaweza wakawafanyia, mabodaboda wanaweza wakawafanyia. Kwa hiyo mtu yoyote utakayemuona hatarishi usimsogelee. Sawa sawa? Usimsogelee. Mmesikia watoto wazuri eh? Na unavyomuona anaviashiria hatarishi, toa taarifa. Sawa? Haya, watoto wa kike tumezungumza anayeweza kuwafanyia, si ndivyo? Sasa nyinyi mnatakiwa wenyewe muone kwamba hao watu ni hatarishi. Mgeni kaja nyumbani, marufuku kupita ukiwa hujavaa nguo, kumsogelea mkiwa wenyewe, kwenda kwenye vyumba vya watoto wa kiume, au kaka amekutuma au mjomba amekutuma nakwambia lete huku, mwambie mjomba humu siingii, naomba uje uchukulie hapa wapi? Mlangoni, sawa? Ehe, tunaelewana? Kwa hiyo hao wote tuliowataja hapa wanaweza wakakufanyia vitendo aidha vya ulawiti au vya ubakaji. Sawa sawa watoto? Haya, hebu tuzungumze, mnadhani maeneo gani ambayo ni hatarishi mnatakiwa mjiepushe nayo yanaweza kukupelekea kuingia au kufanyiwa hivi vitendo? Leo watoto wangu wanaongea. Ehe, wewe hujaongea. Sehemu za uchochoroni. Sehemu za uchochoroni jamani, si mmeona eh? Ehe, haya wasichana huku na wenyewe wanataka kuongea. Mapangoni. Ehe, binti hapo.
Nyumbani. Ehe. Pale vichakani. Ehe. Nyumbani. Ehe, na huku kule mwisho
Kwenye majumba ambayo bado hayajaisha.
majumba ambayo bado hayajaisha. Ehe.
Mitaroni.
Mitaroni. Ehe. Misituni. Ehe. Chooni. Ehe. Chumbani. Ehe. Milimani. Ehe. Makolongoni. Ehe, wewe hapo hujaongea leo. Huyu hapo mbele kabisa. Lelini. Lelini sehemu gani? Vilelini huko kuna vichaka eh? Kuna majaruba. Ah, mmesikia wazazi, kule lelini kule chini kuna majaruba kule. Kwa hiyo mipunga ikiwa mirefu wanaweza wakakufanyia hivyo vitendo, si ndivyo eh?
Wanakutupa kwenye maji.
Wanakutupa kwenye maji alafu wanakubaka.
Wakishamaliza na kutupa kwenye maji.
Wakishamaliza wanakutupa kwenye maji. Ehe, binti hapo. Sehemu zisizojulikana kama majumba mabovu, ehe. We, eh? Disco. Eh? Haya, hebu una la kuongezea sehemu ambayo haijatajwa, ehe. Eh? Ziwani. Uko kwenda kuogelea pamoja huko. Naomba utaje sehemu ambayo haijatajwa, ehe. Eh? Darajani. Daraja kama lipi? Chini ya daraja. Jamani madams, naomba mrekodi hizi sehemu, maana naona hata kwenye mada zenu hazipo. Leo watoto wanatupa maneno kwa kweli. Ehe, sehemu nyingine darajani kule chini. Ehe, sehemu nyingine ambayo haijatajwa kabisa. Gesti. Ehe. Ambayo haijatajwa, wewe kule hujaongea. Sehemu gani? Eh? Umesahau. Haya, tutarudi kwako. Ehe, ambayo haijatajwa. Geto. Ehe. Haya, wewe sehemu za wavuta bangi. Jamani, ambayo haijatajwa usirudie sehemu iliyotajwa. Ehe. Eh? Ndotoni. Panaitwaje? Kinyonyoni. Madam, hem nisaidie. Kuna sehemu inaitwa Kidonyoni. Ikoje hiyo sehemu? Kuna ligari? Kuna gesti? Eh? Ehe, nyie watoto huko. Msitu wa Alliance. Ehe. Madarasani. Wakati gani hiyo madarasani? Muda wa kuondoka. Ehe. Nyuma ya nyumba. Ehe. Kwenye magari yaliyoharibika, yaliyopakiwa pakiwa tu pembeni. Ehe. Mwende bafuni mkaoge. Okay, mabafuni. Haya, ehe, mabinti huku na wenyewe kuna mkono wapi mami? Viwandani. Viwandani kuna nini huko? Kuna masehemu sehemu. Ehe, binti hapo. Maharusini, ehe. Chini ya dawati. Ipo hiyo chini ya dawati? Subhanallah. Wana bakabencha. Ehe, wewe huko ambako hapajatajwa, ehe. Chooni, ehe. PS ndo wapi? Eh? Ngoja kwanza, PS ni wapi? Ah, msiongee, nyosha mkono. PS ni wapi? Ehe, wewe hapo niambie.
Wanaenda library kucheza PS.
Library ya wapi? Library ya wapi yani? Kuna sehemu kuna ma library ya kuonyeshea movie. Hebu tuambie, mimi sijaelewa vizuri hayo ma PS. Hem sema.
Nyanyu, simama, soma, sema kwa sauti. Ehe.
Unakuta mtu ameweka kibanda chake, anakuwa anawaambia watoto kwamba yani unapeleka pale hela 500 unaanza kucheza magemu mule.
Ehe. Ndio panaitwa PS. Kwa hiyo humo ndani pamejificha ficha.
Ndio,
Pamejificha.
unakuta kuna chumba chingine pembeni.
Kuna chumba kingine pembeni. Haya, asante. Ehe. Sehemu gani nyingine? Kwenye miti. Miti iliyojificha. Haya. Naona watoto yani mmeongea maeneo yote na mmeniongezea. Tumezungumza hapo maeneo ya maficho kama milimani, vichakani, makaburini. Hapa si tuna makaburi hapa? Ehe, makaburini hapo pamejificha, majumba ambayo hayajaisha, maeneo ya kuogea kama ziwani mmetaja. Maeneo yote mtoto anapoenda kujificha kukimbia shule, zimbo, si ndivyo? Mkikimbia zimbo mnaendaga wapi? Kaba. Haya, vyooni, nyumbani, kwenye nyumba ya vijana wakubwa kukuzidi, mageto huko. Nyumba za kulala wageni, makumbi ya starehe. Kwa hiyo hizo na sehemu nilizozitaja kama chini ya madaraja nini. Kwa hiyo wewe kama mtoto unatakiwa uhakikishe zile sehemu ambazo zimejificha, ambazo tumeziongea hapa kwamba ni hatarishi, unatakiwa ujiepushe nazo. Unatakiwa ufanyeje? Unatakiwa ufanyaje? Ujiepushe na nini? Hebu hamjaniambia jamani, mmechoka? Unatakiwa ujiepushe na nini? Ehe. Na sehemu hatarishi na vichocheo hatarishi, ehe.
Kujiepusha kwenda kwenye hizi sehemu.
Sehemu ambazo ni hatarishi, ehe.
Tunajiepusha na makundi hatarishi.
Makundi hatarishi, ehe. Marafiki wasio, kujiepusha na nini? Marafiki wabaya. Mabinti, tumesoma hapa sehemu hatarishi, maeneo hatarishi na watu hatarishi. Wewe unatakiwa ufanyeje kulingana na hizo sehemu hatarishi na watu hatarishi na vichocheo vya ubakaji na ulawiti? Wewe unatakiwa ufanyaje? Kujiepusha na nini? Mabinti mnatakiwa mjiepushe na nini? Msema kwenda kwenye masherehe, sherehe ambao wanapiga mamiziki. Jingine ujiepushe na nini? Marafiki wabaya. Jiepushe na nini?
Jilinda mwili wako.
Kujilinda mwili wa kuvaa hijab, si ndivyo eh? Jiepushe na nini? Mjiepushe na nini? Marafiki wabaya. Lifti. Marafiki wabaya. Wavuta bangi. Ushoga, mashoga kwa maana ya ulawiti. Ujiepushe na nini? Makundi hatarishi. Makundi hatarishi. Unatakiwa ujiepushe na nini? Makundi mabaya. Kurudi usiku, wale wanaochelewa kurudi. Kwa hiyo ujiepushe na hivyo vitu ambavyo tayari tumeshavizungumza.
Kuvaa nguo ambayo haionyeshi matamanio.
Matamanio. Kwa hiyo
Jiepusha na ngono za utotoni.
ngono za utotoni. Kucheza na watu ambao hauwajui. Kwa hiyo tumeangalia hapa watoto, tumeangalia sehemu hatarishi, vichocheo vya ulawiti na ubakaji, si ndivyo eh? Na kujiepusha na hivyo vichocheo vya ngono ambavyo tumesema, tamaa, unaitiwa kitu, kujiachia mwili wako wazi ukaonyesha matamanio, kwenda kwenye sehemu ambayo ina vichocheo kama masherehe, Kwenda kwenye mageto ya watoto wa kiume, kwenda kwenye majumba wanaoonyesha nini? Wanaonyesha nini? Sinema, kwenda kwenye ma-PS hayo, kujiepusha na maeneo ambayo tumeyataja hapo juu. Mimi naomba ni stop hapo. Naomba nimkaribishe mwenzangu na yeye atajitambulisha.